Habari, karibuni katika chaneli yangu. Kwa wale ambao wageni, kwa majina naitwa Rachelle Isaac, by professional ni clinical officer, lakini pia nimesoma mambo ya nutrition and diet. Leo tutaenda kuongelea vyakula vinavyosaidia kuongeza kinga ya mwili kwa watu ambao kinga zao zimeshuka. Na mtu atajijuaje kama kinga yake imeshuka? Ni pale atakapokuwa anaumwa. Ukiona mtu yote anaumwa, basi kinga yake imeshuka. Inaweza ikawa sukari, inaweza ikawa kansa, inaweza ikawa malaria, inaweza ikawa HIV. Magonjwa yote hayo yanahusishwa na kushuka kwa kinga. Basi vyakula hivi vinaweza kuwa msaada kwa huyo mtu anayeumwa kusaidia kuinua kinga yake ya mwili ili kuweza kusaidia mwili kupambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanamshambulia. So kama ungependa kuendelea kuangalia video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia usisahau kushare video hii ili iwe msaada kwa watu wengine wapate elimu hii ya jinsi ya kuinua kinga zao kwa kutumia vyakula mbalimbali pamoja na matunda. Kwanza kabisa tunatakiwa kujua kwamba you are what you eat. Wewe uko kile unachokula. Chakula chochote unachokula ndo kitakujenga mwili wako, ndo kitafanya mwili wako uwe hivyo unavyotaka kuwa. Kwa hiyo ukiona mtu ni mnene sana, ina maana anakula mafuta mengi sana kuliko vyakula vingine, vyakula kutoka kwenye makundi mengine. Kwa hiyo ukiona mtu anaumwa mara kwa mara, ni aina ya chakula anachokula. Kwa hiyo tukibadilisha mfumo wa chakula chetu tunachokula, moja kwa moja tutabadilisha hata mfumo wa maisha au mfumo wa mienendo ya miili yetu. Tukila healthy, basi na miili yetu pia itakuwa na afya. Tukila vibaya, na miili yetu itakuwa haiko sawa. Tutakuwa ni rahisi kupata magonjwa, tutakuwa ni rahisi kuumwa. Na ndio maana wazee wa zamani ilikuwaga ni kazi kuumwa, kwa sababu vyakula vyao vilikuwa ni very healthy. Yaani umkuta anakula vitu vya ajabu, anakula vitu natural, anakula vitu fresh. Kwa hiyo ni tofauti sana na vizazi vya sasa hivi, kwa sababu tunakula vitu vya ovyo ambavyo havina nutrients zozote, havina ubora wowote. Tunakula tu bila kujali. Ndio maana miili yetu imekuwa midhaifu sana, inaumwa sana, magonjwa mengi kutokana tu na utaratibu au mfumo ambao tumejijengea wa kula vyakula ambavyo sio healthy. Moja kwa moja tuangalie kinga ya mwili ni nini. Kinga ya mwili ni mfumo uliopo katika mwili wetu ambao unatusaidia kupambana na magonjwa. Kwa hiyo mtu anaweza akapata wadudu wale wakamvamia wakamwataki. Kazi ya hii kinga ya mwili ni kwamba inasaidia, ina wanajeshi na hao askari, inatumia mbinu zake zote kupambana na vile vijidudu ili kutusaidia sisi tusiumwe. Na ndio maana mtu anaweza akawa labda akajisikia vibaya siku mbili tatu, kichwa kikamuuma, akapata kahoma kidogo, baadaye akawa vizuri, kwa sababu kinga yake ya mwili imemsaidia bila hata kutumia dawa. Sasa inapofika mahali ambapo tunatumia dawa, ni kwamba kinga yetu ya mwili imezidiwa. Ikizidiwa, basi tunachukua msaada wa dawa au vyakula kuweza kusaidia kinga yetu iweze kupambana na vile vijidudu na kutuacha sisi kuwa salama. Na katika miili yetu tuna askari ambao wanafahamika kama chembe nyeupe za damu. Hizi chembe nyeupe za damu ndo zina act kama askari katika miili yetu kutulinda na kutufanya sisi tusiweze kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo kadri tunavyosupport hizi chembe hai nyeupe za damu katika miili yetu, ndivyo tunavyosupport afya zetu. Moja kwa moja tuangalie vyakula vinavyosaidia kuongeza kinga katika miili yetu. Kundi la kwanza ni matunda jamii ya machungwa. Na mfano wa matunda ambao yako kwenye jamii ya machungwa ni machungwa yenyewe, malimao, machenza, ndimu, pomelo na matunda yoyote ambayo yanafanania jamii ya machungwa. Virutubisho vinavyopatikana kwenye haya matunda jamii ya machungwa ni kama vitamini C, potassium, folate, calcium, Thiamine, niacin, vitamin B6, phosphorus, magnesium, copper, riboflavin na pantothenic acid. Na kikubwa ambacho tunakiangalia kwenye hivi virutubisho au kwenye haya matunda jamii ya machungwa ni vitamini C. Vitamini C ndo vitamini kuu ambayo inahusika katika kuinua au katika kujenga kinga ya mwili. Haiko peke yake, inahusishwa hapo vitamini A na vitamini nyingine pamoja na protini, lakini vitamini C ndo tunasema the key kwa ajili ya kujenga kinga ya mwili. Na haya matunda jamii ya machungwa yana kiwango kikubwa cha vitamini C, na ndio maana tunamshauri mgonjwa apende kula matunda yenye jamii ya machungwa kwa wingi, kwa sababu yana vitamini C na atamsaidia kuinua kinga yake ya mwili, na hata kama alikuwa anaumwa ni rahisi kwake kuimprove. Chakula cha pili ni pilipili hoho, hasa hizi pilipili hoho nyekundu. Hizi pilipili hoho nyekundu zina kiwango kikubwa sana cha vitamini C ambayo ina pilipili hoho inachukua moja ina contain vitamini C kiwango cha miligramu 190, ni nyingi sana. Although imebeba pia calories, fat, sodium, carbohydrate, fiber pamoja na protein. Lakini kikubwa hapa tunachokiangalia ni vitamini C, kwa sababu kama tulivyosema vitamini C ndo msingi wa kinga yetu. Japo hapo kuna protini, kwa sababu vitamini C haiwezi kufanya kazi peke yake bila protini, lakini pia vitamini C inasaidia sana kuinua kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaumwa kinga yake imeshuka, akahusisha hizi pilipili hoho kwenye diet yake, itamsaidia sana kuinua kinga yake ya mwili. Chakula cha tatu ni brokoli. Hizi ni mboga mboga ambazo zimebeba virutubisho vingi kama carbohydrate, protein, fat, fiber, again vitamini C, vitamini A, vitamini K, B9, potassium, phosphorus na selenium. Sasa brokoli ina nutrients nyingi ambazo zinasapoti kinga ya mwili. Kama hapa tumeona vitamini C, vitamini A ni virutubisho ambavyo ni msaada sana katika kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaumwa akajaribu kutumia hizi brokoli akatumia kama mboga, na make sure unavyopika isiive sana, kwa sababu hizi vitamins ni very sensitive kwa moto, hasa vitamini C. Kwa hiyo unavyopika iive tu kidogo ukala, basi utakuwa moja kwa moja unasapoti mwili wako kuinua kinga ya mwili na itakuwa ni rahisi kwa wewe kurecover. Kitu kingine ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kinasaidia sana katika kurecover kwa mgonjwa kwa sababu kimebeba vitamini B6, manganese, selenium, vitamini C, phosphorus, calcium, potassium, iron na copper. Inasaidia kutoa relifu kwa mgonjwa, na pia mgonjwa anapotumia vitunguu swaumu vinamsaidia yeye kuimprove kinga yake ya mwili, vinasupport kinga ya mwili kwa moja kwa moja ni rahisi kwa yeye kupona. Kama kinga ilikuwa imeshuka, basi ni rahisi kupanda. Hivi vitunguu swaumu unaweza ukavimeza vyenyewe kimoja, kuna wengine wanamezaga kila siku labda punje moja, au ukatwanga ukaweka kwenye maji ya moto ukanywa kama chai, au ukachanganya na asali. Inasaidia sana na ni vizuri zaidi ukala vikiwa fresh. Chakula kingine ni tangawizi. Kwa watu wengi sana, wengi wanajua kabisa kwamba tangawizi inasaidia kuinua kinga ya mwili. Na leo tu ni kuongezee kwamba tangawizi ina vitamini B3, B6, iron, potassium, vitamini C, magnesium, phosphorus, zinc, folate, riboflavin na niacin. Tangawizi inasaidia kutoa relief hata kama mtu alikuwa na mafua, alikuwa na maumivu, alikuwa na homa, tangawizi yote inasaidia Kupunguza hiyo inflammation kwenye mwili. Labda mtu kama alikuwa na homa, alikuwa na maumivu labda ya kichwa, mwili, tangawizi inasaidia sana kuondoa hata hayo maumivu. Licha ya kuondoa hayo maumivu na kushusha joto, pia tangawizi inasaidia kusapoti na kujenga kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu anavyo incorporate tangawizi kwenye diet yake, labda chai au akatafuna au akatengeneza kwenye juisi, inasaidia sana kujenga kinga yake ya mwili. Chakula kingine ni spinach. Hizi ni mboga ambazo zina vitamini C, protini, calcium, iron, magnesium, potassium, vitamin A, folate, vitamin K, fiber, phosphorus na thiamine. Kama tulivyokwisha kuelezana kwamba vitamini C, protini na hizi vitamini nyingine, vitamini A zinasaidia sana kuinua kinga ya mwili. Kwa hiyo hizi ni moja ya mboga ambazo zina kiwango cha vitamini C kwa wingi na virutubisho hivyo vingine kwa wingi ambavyo ni msaada na vinasaidia kuinua kinga ya mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaumwa au kinga yake imeshuka au anataka tu kuimarisha kinga yake, ni vizuri kutumia spinach kwa sababu itajenga kinga ya mwili na itamsaidia kupambana na magonjwa mbalimbali. Kitu kingine ni asali. Asali ni muhimu sana katika miili yetu. Ina kiwango kikubwa cha antioxidant na pia ni anti-inflammatory pamoja na antibacterial. Ninaposema ni antibacterial ni kwamba asali inazuia ukuaji au survival ya bakteria. Yaani bakteria hawezi kuishi kwenye asali kwa sababu ina kiwango kikubwa cha sukari. Na ndio maana mtu akiwa na kidonda ukimpaka asali anapona haraka na hawezi kupata usaha kwa sababu bakteria hawezi kuishi kwenye asali. Na tunavyosema ni anti-inflammatory ni kwamba asali inasaidia kurilifu zile dalili za ugonjwa. Mfano ugonjwa umeingia, mwili ukareact, ukapata kichwa kikakuuma, ukapata joto, unakuwa unajisikia vibaya. Kwa hiyo tunaposema ni anti-inflammatory ni kwamba inakusaidia kuondoa hizo dalili, hizo kuumwa kichwa, kufanyeje, inapunguza reaction ya mwili kwa wale wadudu. Kwa hiyo inakupa wewe relief, kama ulikuwa unaumwa kichwa kitapoa, kama joto lilipanda litashuka. Kwa asali ni muhimu sana pia katika afya ya miili yetu. Kitu kingine guys ni almond. Kwa wanaozijua almond ni kama karanga hivi. Zimebeba virutubisho kama protini, fiber, vitamin E, magnesium, riboflavin, calcium, potassium pamoja na fat. Inasaidia sana sana kuinua kinga ya mwili, kujenga kinga ya mwili. Inasapoti hizo chembe hai nyeupe, hizo chembe nyeupe za damu kuendelea kupambana na kutulinda na magonjwa. Na pia hizi almond zina kiwango cha protini ambao protini hizo chembe nyeupe za damu zimejengwa kwa protini. Kwa hiyo tunapokula almond kwa wingi tunajenga hizo chembe nyeupe za damu, lakini pia virutubisho hivi vinasaidia kuzifanya hizo chembe nyeupe za damu ziweze kufanya kazi yake vizuri. Kitu cha mwisho ambacho tutaenda kukiongelea leo ni manjano. Manjano yana virutubisho ambavyo ni msaada, vinasaidia kujenga miili yetu na zinasaidia kusapoti hizi chembe nyeupe za damu ziweze kufanya kazi yake vizuri. Virutubisho hivyo ni pamoja na vitamini C, potassium, iron pamoja na manganese. Na cha kujifunza tu kwenye hivi virutubisho katika miili yetu ni kwamba vinategemeana. Kwa hiyo virutubisho vyote ni muhimu. Yaani unaweza ukawa ndio umekula vyakula vyenye vitamini C kwa wingi ukajisahau ukaacha kula vyakula vyenye madini chuma kwa wingi, itakuwa ni rahisi kwa wewe kuumwa. Na cha kujifunza tu hapa kwa haraka haraka, tujifunze kula vyakula kutoka kwenye makundi yote sita ya vyakula. Asante kwa kuangalia na kusikiliza video hii mpaka mwisho. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili iwe msaada kwa watu wengine.